Tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Tuombe. Mungu, tunakushukuru kwa zawadi hii nzuri ya mtoto Yesu anayezaliwa katika maisha yetu. Asante kwa kuwa kwa kuja kwako Yesu Kristo umetuhakikishia uzima wa milele, umetuhakikishia amani, umetuhakikishia nuru katika ulimwengu huu. Tunakusihi hata katika siku hii ya maadhimisho haya uzaliwe katika maisha yetu, ili nuru yako na amani yako viendelee kukaa ndani yetu katika maisha yetu, kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Tuketi tafadhali. Kristo amezaliwa. Kristo amezaliwa. Ndugu zangu, leo dunia nzima inatafakari juu ya kuzaliwa kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Lakini dunia nzima, haijalishi mtu anamwamini Yesu au hamwamini, lakini leo habari za Yesu zinasikika mahali pengi. Huyu Yesu aliyezaliwa zaidi ya miaka 2000 iliyopita alibadilisha dunia na akatamkwa na kujulikana katika vizazi na vizazi. Tangu alipozaliwa hata kalenda ya dunia ilibadilika. Yapo yanayoitwa yaliyofanyika kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, lakini pia yapo yanayoitwa au yanayokumbukwa yaliyofanyika au yanayoendelea kufanyika baada ya kuzaliwa kwa Kristo. Haijalishi mtu anamwamini au hamwamini, lakini huyu ni mtoto wa pekee aliyezaliwa katikati ya maisha na katikati ya historia ya ulimwengu. Christmas ni sikukuu kubwa kuliko sikukuu zingine nyingi katika ulimwengu huu zinazosherehekewa katika ulimwengu huu. Mwandishi mmoja maarufu wa vitabu ameandika wiki tatu zilizopita akikumbusha kwamba kwa bahati mbaya sana Christmas sasa inasherekewa zaidi kimwili kuliko kiroho, kuliko kusudio la Mungu mwenyewe. Mara nyingine Christmas imesherekewa kama sikukuu ya biashara zaidi, kwa sababu wafanyabiashara wamepata faida kubwa sana katika kipindi cha majilio mpaka kuzaliwa kwa Mwokozi. Na yule bwana huyu mchungaji ameandika, anasema Christmas imekuwa tukio kubwa na lenye faida kwa wafanyabiashara, na hasa makampuni yanayotayarisha zawadi. Yapo ambayo zaidi ya robo ya faida ya mwaka inapatikana katika majilio mpaka kuzaliwa, kwa sababu watu hupeana zawadi katika Christmas. Kwa hiyo analalamika, anasema laiti kama Christmas ingesherehekewa kiroho zaidi, lakini kwa bahati mbaya imefanyika kuwa sikukuu ya kibiashara sana. Sisi tuliofika katika ibada na sisi tunaomjua Yesu, Yesu hakuzaliwa tu ili kalenda iweze kutimia, wala hakuzaliwa tu ili kutengeneza sherehe katika mwaka, bali kulikuwa na kusudi kubwa la Mungu kwa mwanadamu aliyemuumba ili aweze kumkomboa.
Ya furaha kubwa. Isaya, kama tulivyosikia katika waraka, katika neno au aya ya siku hii ya leo, inatukumbusha kwamba kwa ajili yetu tumepewa mtoto na uweza wa kifalme uko mabegani mwake. Ni siku ya kipekee tunayoadhimisha tukio hili kubwa kubwa duniani, yaani kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni siku inayotuweka sisi tunaomwamini kuwa na hakika ya wokovu wetu, lakini zaidi kwa kuwa tunapewa mtoto mwenye nguvu ambaye pia ni mfalme na nguvu zake za kifalme zinaonekana mabegani mwake, inatuhakikishia kuwa tunaye mfalme mwenye nguvu, tena ufalme wake ni uko wazi na wala haujifichi. Nguvu zake ziko mabegani mwake. Ndugu zangu, kupitia sikukuu kama hii inatuhakikishia kuwa Yesu ndiye pekee aliyeturejeshea uhusiano wetu na Mungu. Wakati mwanadamu alipopoteza uhusiano wake na Mungu, Mungu anakuja tena kwa njia ya Yesu na kufanyika kuwa mwanadamu, na hivyo si Mungu tena aliye mbali na mwanadamu, bali ni Mungu aliye karibu na mwanadamu, na ndio maana anaitwa Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Mwimbaji Zaburi 145 anasema yeye hayuko mbali, yu karibu kwa mtu yeyote anayemuita, kwa sababu tena Mungu sasa yuko karibu na mwanadamu, yu pamoja na mwanadamu. Ndugu zangu, tunafahamu kuwa kuzaliwa kwa Yesu hakukuwa kwa njia ya kawaida au njia tuliyozoea kama wanadamu, bali ulikuwa ni muujiza mkubwa wa Mungu. Na kupitia muujiza huu ilidhihirika kwa Mungu hakuna jambo lisilowezekana, kwani kupitia mwanamwali Mariamu mtoto Yesu aliweza kuzaliwa. Na tunaambiwa wachungaji kule makondeni, mamajusi na watu wenye tabaka mbalimbali waliweza kupata taarifa ya kuzaliwa kwa Yesu. Hivyo Yesu hakuja kwa tabaka moja wala kwa kabila moja wala kwa taifa moja, bali alikuja kwa mataifa mengi. Ndugu zangu, Yesu huyu tunayemzungumza si Yesu wa mtu mmoja, ni Yesu wa watu wote, na ndio maana yeye anaabudiwa na mataifa yote. Katika Injili ya Luka sura ile ya 2 na mstari wa 11 pia anatukumbusha kwamba kwa maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Bwana. Huyu ndiye anayekuja kuwaokoa wanadamu. Huyu ndio Masihi wa Bwana. Hivyo kuja kwake haikuja tu kwa sababu ya kuonyesha ulimwengu nguvu zake, la hasha, bali ni mwokozi wa wanadamu, mwanadamu aliyekuwa amepotea, mimi na wewe, kupitia Yesu huyu anayezaliwa anakwenda kutuokoa. Ndugu zangu, kazi nzima ya Mungu kwa njia hii ya Yesu Kristo kuzaliwa kunadhihirisha pendo la Mungu kwetu sisi wanadamu, kwani yeye Mungu Anakuja katika hali ya kibinadamu akiacha kiti chake cha enzi na kuja kuzaliwa katikati yetu sisi wanadamu ili atuokoe. Kuzaliwa kwa Yesu hivyo ni mpango maalum wa kuweza kukutana na maisha yetu ya kiroho. Mungu ameonyesha wema wake kwetu sisi wanadamu kwamba neno anafanyika mwili ili aweze kukutana na sisi. Ndugu zangu, kama kuna kitu kikubwa ambacho Mungu angetamani katika Christmas hii ni mpango wake wa wokovu.